Kuleta fedha na fedha hizi ambazo zileta wataalamu na mkurugenzi mmezitendea haki. Mmeweza kujenga kwa ubora, lakini mmeweza kumaliza kwa wakati. Sijui katika halmashauri zingine, lakini kwa halmashauri zangu hizi tatu nyinyi ndio wa kwanza kumaliza na ndio wa kwanza kunikabidhi. Lakini tuendelee kutunza miundombinu hii hapa. Wanafunzi wanakuja wanategemea kidato cha kwanza watakaa humu darasani. Kwa hiyo watunze madawati, watunze hii miundombinu yote ya majengo, kwa sababu wanafunzi wana tabia ya kuruka madirishani, kufanyaje. Kwa hiyo tusimamie nidhamu za watoto wetu. Lakini kingine vile vile wanafunzi wanategemea kuanza shule Januari. Wanafunzi wa awali, wanafunzi wa darasa la kwanza na kidato cha kwanza wahimizwe wazazi wawalete mapema shuleni, lakini wafike shuleni kwa wakati. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, Waziri wa Elimu, TAMISEMI, lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa usimamizi mzuri na kutuletea fedha hizi za miradi hii ya maendeleo. Na sisi kama wilaya ya Nyasa tunaahidi kuitunza miradi hii. Nyasa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Elimu safi! Safi. Walimu tupo!
Tarehe 22 tumekamilisha ujenzi wa madarasa hayo na tayari wanafunzi 4,452 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, ambapo shule zitafunguliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza. Hivyo kidato cha kwanza watatumia madarasa haya mapya. Mheshimiwa DC, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi hicho cha fedha cha milioni 240 ili kutatua changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa ya kidato cha kwanza 2023. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kanali Laban Thomas. Pia tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi wako wa karibu na ufuatiliaji wa madarasa haya mpaka hatua hii ambayo tumeifikia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuahidi kuyatunza majengo haya vizuri kabisa ili yatumike kwa muda mrefu. Mheshimiwa DC.